Mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka 2025, gumzo jipya liliibuka Tanzania. Si gumzo la siasa, si sakata la ufisadi, bali lilimhusisha mmoja wa viongozi wa dini maarufu zaidi nchini, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Kwa muda mrefu jina la Gwajima limekuwa la kawaida kwenye vichwa vya habari. Ameongeleka kutokana na mahubiri yake makali, hotuba zake zenye kugusa siasa na jamii, na pia kwa nafasi yake ya kisiasa kama mbunge. Lakini safari hii hakusikika kutokana na maneno yake, bali kwa ukimya na kutokuwepo kwake hadharani. Waumini wake wa Tanzania kwa ujumla walianza kujiuliza, askofu yuko wapi? Kwa miezi kadhaa hakukuwa na ibada kubwa zilizozoeleka kwenye makao yake makuu ya Ufufuo na Uzima, Dream Center. Hakukuwa na mikutano mikubwa ya Injili iliyozoeleka kuwakusanya maelfu ya waumini. Hakukuwa na matangazo ya moja kwa moja ya ibada kwenye televisheni au mitandao ya kijamii ambayo yalikuwa ya kawaida kwa kanisa hilo. Hali hii ilipoendelea, tetesi zikaanza kuzagaa mitandaoni. Je, Askofu Gwajima amekamatwa na vyombo vya dola? Je, yuko mafichoni kwa hofu ya kisiasa au ameamua kujificha maksudi kwa sababu za kiroho? Kila mmoja alikuwa na jibu lake. Baadhi walidai waliuona msafara wake ukielekea mikoani, wengine walidai yuko hospitalini akipata matibabu ya siri, wengine wakasisitiza kuwa yuko chini ya uangalizi wa karibu wa vyombo vya dola. Lakini gumzo kubwa zaidi liliibuka pale barua fulani zikavuja mitandaoni zikidai kwamba serikali kupitia msajili wa jumuiya imefuta usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima kuanzia Juni ya mwaka 2025. Kwa wafuasi wake hili lilikuwa ni pigo kubwa, ni kama kuambiwa nyumba ya kiroho waliojenga kwa miaka mingi imebomolewa ghafla. Kabla ya ukimya mkubwa, mara ya mwisho Gwajima alionekana hadharani na ilikuwa ni mapema Juni ya mwaka 2025 katika ibada kubwa iliyofanyika Ubungo, Dar es Salaam, aliyohutubia waumini wake kwa maneno mazuri na mazito. Sauti yake ilibeba ule msisitizo wa ukakamavu uliokuwa umemfanya ajulikane. Hapa alisikika akisema, kanisa la Mungu halina kufungwa duniani. Wanaweza kuandika barua, wanaweza kusema maneno, lakini ukweli unabaki kwamba kanisa litaendelea. Kwa wengi maneno haya yalikuwa ishara kuwa tayari alikuwa na taarifa za mipango inayoendelea dhidi ya huduma yake. Ilikuwa kama maneno ya shujaa anayeona dhoruba ikikaribia. Lakini baada ya ibada hiyo hakusikika tena hadharani. Ziliibuka video chache mtandaoni, lakini zilitafsiriwa zaidi kama kumbukumbu za zamani au maandalizi ya matangazo mafupi. Wafuasi wake wakaendelea kuulizana, kwa nini hafanyi ibada kama zamani? Kwa nini hafanyi mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa ufafanuzi? Baada ya ukimya mrefu, Gwajima alikuja na tamko lililoamsha mjadala mpya. Katika kikao maalum cha maombi, alitangaza hadharani kwamba katika siku 10 kutoka leo makanisa yangu ya Ufufuo na Uzima yafunguliwe. Msipofanya hivyo nitasema neno ambalo wengi watanishangaa. Tamko hili lilitolewa kama agizo, sio ombi. Lilikuwa na msisitizo wa kiongozi anayejua haki zake na haki za waumini wake. Aliweka bayana kwamba serikali haina mamlaka ya kufunga kanisa la Mungu. Kwa wafuasi wake, tamko hili lilikuwa faraja, wakiamini kwamba ndani ya siku 10 mambo yatakuwa yametatuliwa na ibada zitaendelea. Kwa wakosoaji wake, lilikuwa tishio au jaribio la kuishinikiza serikali. Kwa serikali yenyewe ilikuwa changamoto ya kipekee kuchukua hatua na kuonyesha uthibitisho wa barua za kufutwa kwa usajili au kuacha hali iendelee kuzungumzwa na umma. Kwa hakika tamko hili liliweka muda maalum wa kusubiri, siku 10. Ndani ya muda huo macho yote yalikuwa kwa Askofu Gwajima na serikali. Nani angesema, nani angefanya na nani angesubiri? Askofu Josephat Gwajima alitoa tamko la kuipa serikali siku 10 za kufungua makanisa yake ya Ufufuo na Uzima mnamo tarehe 15 ya mwezi Agosti ya mwaka 2025, jambo ambalo halikutendeka. Na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Gwajima kujitokeza na kutoa kauli yake mbele ya vyombo vya habari na mitandao. Kwa nini hadi kufikia hatua hii? Wachambuzi wamejaribu kuelezea sababu kuu tatu. Ya kwanza, sababu za kisiasa. Gwajima si kiongozi wa dini tu, ni pia mwanasiasa. Akiwa bungeni kupitia jimbo la Kawe kwa Chama cha Mapinduzi CCM, amewahi kuwa sauti yenye kugusa masuala ya kisiasa. Wengine wanadai kuwa nguvu yake katika jamii inahofiwa na baadhi ya wanasiasa. Jambo la pili ni sababu za kisheria. Cha tatu ni sababu za kijamii. Kanisa kubwa kama Ufufuo na Uzima lina wafuasi wengi, hasa vijana. Wengine huona ni kama nguvu inayoweza kuathiri siasa na jamii kwa kiwango kisicho cha kawaida. Waumini wa Gwajima wamekumbwa na mtanziko mkubwa. Kwao kanisa halikuwa tu jengo, bali ni makazi ya kiroho na mahali pa kupata faraja. Kufungwa kwa kanisa kumeweka katika hali ya sintofahamu. Baadhi wameanza kusali nyumbani, wengine kwenye vikundi vidogo vya maombi. Wengi bado wanaamini maneno ya kiongozi wao kwamba kanisa la Mungu haliwezi kufungwa. Hebu tuangalie historia ya Askofu Josephat Gwajima. Gwajima alizaliwa mkoani Mwanza katika familia ya kawaida ya Kikristo. Akiwa kijana mdogo alionyesha hamasa ya kuhubiri Injili. Mara nyingi amekuwa akisimulia namna alivyoanza mahubiri ya mitaani na shuleni. Mwaka 1995 alianza huduma ya kuhubiri rasmi katika makanisa ya Kipentekoste. Umaarufu wake uliongezeka kutokana na maombezi ya wagonjwa na madai ya miujiza. Mwaka 1999 alianzisha huduma yake binafsi. Ndani ya miaka michache idadi ya wafuasi iliongezeka kwa kasi. Makao makuu yakajengwa Ubungo, Dar es Salaam. Na kwenye umaarufu wa migogoro kidini, kauli zake dhidi ya madhehebu mengine ziliwahi kuzua tafrani, na mahakamani alikumbana na kesi za maneno dhidi ya viongozi wa dini. Na mwaka 2020 alichaguliwa kuwa mbunge wa Kawe kupitia CCM. Hii ilimfanya awe na nafasi mbili, ya kiroho na kisiasa, lakini pia ikaleta changamoto zaidi kwa sababu kila kauli yake ikawa na tafsiri ya kisiasa. Hebu tuangazie baadhi ya matukio yaliyojiri mara baada ya kutangazwa rasmi kufungwa kwa makanisa ya Ufufuo na Uzima nchi nzima. Juni 2 ya mwaka 2025, serikali ilifunga makanisa zaidi ya 2000 ya Ufufuo na Uzima yaliyosambaa kote nchini, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la msajili wa jumuiya za kiraia. Waumini walikusanyika nje ya makanisa yaliyofungwa wakifanya maombi na ibada za pamoja, huku wakielezea huzuni na mshangao kutokana na hatua hiyo. Juni hiyo hiyo 2, baada ya kanisa la Ufufuo na Uzima kufungwa, Askofu Josephat Gwajima alijitokeza kupambana na hatua hiyo kupitia njia za kisheria na za kijamii. Kanisa la Ufufuo na Uzima lilifungua kesi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma likiomba amri ya muda ya kuondoa zuio la kuendelea na shughuli zake za kidini. Wakili Peter Kibatala aliwakilisha kesi hiyo akidai kuwa barua ya kufuta usajili iliyotolewa na msajili wa makundi ya kiraia ilikuwa na kasoro, kwani jina la Glory of Christ Church badala ya Glory of Christ Tanzania Church haikuwa sahihi, jambo ambalo lilionekana kuwa na uzushi. Hata hivyo, shauri hilo liliahirishwa hadi Julai 14 ya mwaka 2025 kutokana na mwingiliano wa shughuli mbalimbali za kimahakama. Katika juhudi za kuonyesha mshikamano na kupinga hatua ya serikali, Askofu Gwajima alikusanya maaskofu zaidi ya 500 kutoka makanisa mbalimbali nchini. Katika mkutano huo aliwasilisha malalamiko kuhusu kufungwa kwa kanisa lake na kuhimiza umoja katika kupigania haki za kidini. Mkutano huo pia ulijadili masuala ya haki za binadamu na uhuru wa ibada nchini Tanzania. Askofu Gwajima alisisitiza kuwa kufungwa kwa kanisa lake kulikuwa ni sehemu ya juhudi za kumtenga kisiasa na kumnyima haki ya kuhubiri. Aliendelea kutoa mahubiri kupitia mitandao ya kijamii akisisitiza kuhusu visa vya utekaji nyara na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Tanzania. Aidha, aliendesha kampeni ya maombi ya kitaifa akihimiza waumini na wananchi kwa ujumla kuungana katika maombi ya kutafuta haki na amani. Lakini pia kufungwa kwa kanisa la Askofu Gwajima kulizua mjadala mkubwa kimataifa kuhusu haki za kidini na uhuru wa ibada. Mashirika ya kimataifa kama Christian Solidarity Worldwide CSW yalielezea wasiwasi wao kuhusu hatua hiyo, wakisema kuwa ilikuwa ni jaribio la kudhibiti na kimya cha upinzani halali. CSW ilitoa wito kwa serikali ya Tanzania kurejesha usajili wa kanisa hilo na kuheshimu haki za kidini za wananchi wake. Kwa ujumla, Askofu Gwajima alionyesha msimamo thabiti katika kupambana na kufungwa kwa kanisa lake, akitumia njia za kisheria, kijamii na kimataifa. Na tamko lake la kuipa serikali siku 10 kufungua kanisa lake lilibaki kama alama ya mwisho ya ukakamavu wake. Wafuasi wake walisubiri kuona nini kingetokea baada ya muda huo kuisha. Wengi walijiuliza, je, kweli serikali itakubali au askofu atatoa neno alilolitaja? Mpaka leo kitendawili cha kutokuwepo kwake hadharani kinaendelea kugonga vichwa vya watu. Lakini swali linaloendelea kubaki vichwani mwa watu wengi ni je, yuko wapi Askofu Josephat Gwajima? Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari zaidi kiganjani mwako.